Yes, mtazamaji wa Umela Media, ukisikia sauti hii basi ujue kuna ripoti nzuri na ya muhimu inatakiwa ikufikie hapo ulipo. Kama upo Tanzania, kama upo Kenya, kama upo Uganda, basi tambua kwamba ni jukumu letu kama Umela Media kuweza kukusogezea taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia katika uwanda wa michezo na burudani nchini Tanzania. Lakini vile vile kama upo bara la nje ya bara la Afrika, shukrani za kutosha hivyo hivyo. Na kama hujabonyeza neno subscribe, basi tambua kwamba unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, bonyeza neno subscribe. Hii itakuwezesha wewe kupata tiketi ya kuwa namba moja kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa leo habari kubwa ambayo nataka nikupe ni kuhusiana na mechi ya marudiano ya Yanga na Rivers United, mechi ambayo inakuja kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwa ni kuwania hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana CAF Confederation Cup. Ikiwa Yanga wanayo faida ya mabao mawili ambayo waliipata pale Nigeria, basi ni kwamba Rivers wanaifuata Young Dar es Salaam. Sasa wakati wengine wakiwa wanatafakari na kusema kwamba tayari Yanga wamekwisha kujikatia tiketi ya kuingia kwenye nusu fainali, wengine wakisema kwamba Yanga anakuja tu kukamilisha ratiba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwa mchambuzi wa soka GEOFF LEA kwake ni tofauti kidogo. Anaamini kwamba Yanga hawapaswi kwanza kujiamini kupita kiwango na kuamini kwamba wamekwisha kutinga hatua ya nusu fainali, ila Yanga inabidi watambue tu kwamba wanayo nafasi nzuri ya kutinga nusu fainali, kwa sababu Rivers United na wao wanakuja Tanzania wakiwa na lengo la kuingia nusu fainali. Kwa hiyo wanakuja wakiwa wanahitaji kuweza kupata matokeo yatakayowawezesha kuibwaga Yanga chini. Wanakuja wakiwa hawana pressure kwa sababu mechi ya kwanza wamepoteza. Kwa hiyo wanakuja wakiwa na nguvu. Kocha anabadilisha game plan, ameshamsoma Nabi anachezaje mpira wake, kwa sababu mwaka jana wakati Rivers United wanaifunga Yanga nyumbani na ugenini, kocha walionaye sasa hivi hakuwepo, lakini Nabi ndani ya Yanga alikuwepo. Kwa hiyo kocha wa Rivers United anakuja kwa kasi zaidi. Yanga wanatakiwa kuchukua tahadhari kubwa kutambua kwamba Rivers ni timu kubwa barani Afrika na wala sio ya kuichukulia poa. Kwa hiyo anachokitaka GEOFF LEA Yanga akitambue ni kwamba ili waweze kujihakikishia nafasi ya kuweza kwenda hatua ya nusu fainali kwenye michuano hiyo, inatakiwa waiheshimu sana Rivers United. Waingie na approach nzuri ya kujilinda kiasi na kushambulia kwa mashambulizi ya kushtukiza. Lakini vile vile kama watafanikiwa kupata bao la mapema, itawapa nafasi kubwa zaidi kwa sababu Rivers United watakuwa na mlima mkubwa wa kupanda ili kuweza kupindua matokeo. Mfano, dakika 15 za mwanzo kama Yanga Afrika wataweza kupata bao la hata moja, manake ni kwamba Rivers United atakuwa anadaiwa bao tatu, jambo ambalo itakuwa ni shughuli kwao kuweza kuja kulevo hayo mabao, yani hadi waje wafikie mabao manake atakuwa anahitajika kuifunga tena Yanga bao 4-3, kitu ambacho itakuwa ni mlima mzito sana. Kwa hiyo kama Yanga wataweza kujitambua na kuweza kuongeza bao la mapema, manake wataweza kuitoa Rivers United kwenye mchezo na kuweza kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele zaidi kwenye hatua ya nusu fainali. Lakini faida nyingine ni kwamba Yanga wanakuja kucheza kwenye uwanja wa nyumbani ambao wameuzoea, wanakuja kucheza wakiwa na mashabiki kama wataweza kujaa, manake ule uwanja wa Taifa unachukua mashabiki kama 60,000 hivi. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana, kwa sababu nakuwa unashangiliwa zaidi na zaidi na mashabiki wa nyumbani. Kwa hiyo hiyo bado ni faida kwa Yanga. Hii kisaikolojia kwa Rivers haitakuwa salama kabisa, kwa sababu wakiona shangwe ni kubwa wanakuwa wanahisi inferior, ile hali ya kuwa comfortable inatoka kabisa, wanakuwa wanahisi kweli wapo ugenini. Lakini kama vibe la mashabiki lilikuwa chini, basi wanakuwa hawaoni utofauti. Hii inakuwa inaongezea nguvu zaidi ya kuendelea kupambana na kuamini kwamba wanaweza kubadilisha matokeo muda wowote ule, hata kama ni ardhi ya ugenini. Kwa hiyo Young Africans lazima waingie kwa tahadhari. Faida wanayo, lakini sio tiketi kwamba wameingia moja kwa moja kwenye hatua ya nusu fainali.
Mtazamo wako ni upi mtazamaji wa Umela Media? Unaweza ukaniambia hapo. Unaionaje Young Africans wanaweza katoboa mbele ya Rivers au Rivers wanaweza kapindua meza na kujikuta wakiandika rekodi mbele ya mtu ambaye alikuwa ametangulia bao mbili tayari? Kama hujabonyeza neno subscribe basi fanya hivyo hivi sasa. Hii itakuwezesha kwa kwanza kuweza kupata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Asante na.